Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea huko mtandaoni. Ni kwamba wizi unazidi kukomaa, wizi unazidi kukubuhu, vitendo vya wizi vinazidi kuongezeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda, hususan huko Kariakoo. Kiukweli nadhani wafanyabiashara wa Kariakoo wanapitia wakati mgumu sana, inatakiwa wawe makini, wafunge kamera, wawe wana watu wanne wanne, wawe very sharp kwenye kuangalia wateja ambao wanahudhuria katika biashara zao. Hii ni kutokana na kwamba wafanyakazi hawa bwana wanapitia changamoto ya kuibiwa daily. Maana nadhani unakumbuka kwamba ndani ya mwezi huu tu, hapa ni katikati ya mwezi, lakini tayari kuna takribani matukio ya wizi ambayo yamefika mawili. Nimesha ripoti hapa hapa Trend TV ndani ya mwezi huu mmoja kuelekea tu katika sikukuu za mwaka mpya na Christmas, tayari kuna matukio mawili nimesha ripoti. Hili hapa bwana ni la tatu. Umeona bwana, hili ni tukio la tatu la wizi, na this time around ni kwamba huyu aliyekamatwa sasa hivi wamemshughulikia, wamemgawana, japokuwa ni mdada ameiba, wamemkamata wakataka kufunga ile frame wamshughulikie, na bahati nzuri ni kwamba kuna baadhi ya watu wakasema kwamba mtoeni nje, japokuwa huyu dada alikuwa anaogopa kutoka nje kwa sababu alikuwa anaogopa watu watamtandika vizuri zaidi, lakini ukimwangalia vizuri bwana, kwenye mkono alikuwa anavuja damu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba sasa hivi wafanyabiashara wa Kariakoo hususan hawa wauza madera wamechoka hizi tabia za kuibiwa kila siku, na wameamua sasa wakikamata mtu anakuiba wanamdondoshea kitinyo kama kawaida, kama the way ambavyo wavulana wanavyokamatwaga wakiwa wanaiba waga wanashushiwa kipigo on the spot. So the same sasa hivi ni kwamba dozi inagawiwa kwa wadada ambao na wenyewe nao pia wameshindwa kuwa wastaarabu na wameamua kufanya mambo haya ya wizi. Nadhani last time kuna yule bidada ambaye video zake zilivuja sana, lakini yule pale alivyomkamata akamwambia kwamba e bwana, wewe sasa itabidi ulipe. Ilikuwa ni mzigo kama 50,000 hivi wa madera. Umeona, akaambia kwamba itabidi hayo madera ulipie. Kwa hiyo yule bidada ikabidi apige simu kwa mume wake, mume wake akatuma pesa akalipia. Umeona, wakamwacha. Wengine wale walikamatwa, wengine watatu wakakimbia, mmoja akabaki. Niliposti hiyo video siku kama 4 zilizopita, and then siku hii ya leo bwana, huyu hapa mwingine bonge na yeye pia alikuwa anafanya the same thing, kitu ambacho kimeonekana kabisa kwamba hawa watu bwana wameshindwa kuwa wastahamilivu, wameshindwa kujizuia ghadhabu na jazba walizokuwa nazo kuhusiana na vitendo hivi, wamemshushia kipigo na mpaka amepata majeraha, na alikuwa wamemfungia kule dukani nadhani sijui kilikuwa kinaendelea nini, lakini video hapa zinaonyesha kwamba kuna mtu alivyokuja wakamkuta tayari anavuja damu mkononi, lakini pia akamgonga na kichuma cha mgongo wakati anatoka nje. Sikiliza varangati alafu tuendelee.
Toeni nje, watoeni nje, toeni nje, watoeni nje, wamezoea hao. Naomba nichukue niwarushe, niwezi.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa huko Kariakoo. So mambo yamekuwa mazito na watu sasa hivi uvumilivu umewashinda, mambo sio tena yale ya kistaarabu kama awali. Yeah, kwa hiyo hii issue bwana, naona bado imekuwa ikiendelea. Watu sijajua kwamba walikuwa wanatafuta biashara, wanatafuta wanaiba kwa ajili ya kwenda kuuza, kwa sababu sasa hivi hizi nguo zinauzika kwa sababu ni msimu wa sikukuu. Hatujajua sababu ni nini, au labda wanaiba kwa ajili ya kuvaa wao wenyewe, lakini the main point haijajulikana kwa sababu hii hali imekuwa imepindukia kidogo kwa mwezi huu hapa wa Disemba. Umeona bwana, ni kwamba wezi wamekuwa ni wengi. Maana kama unakumbuka tukio hili hapa, kuna tukio lingine hapa, kuna bidada naye pia alidakwa wiki iliyopita.
Usijifanye kulia hapa, nitakushenyeka sasa hivi.
Alipie hiyo kwanza.
Alipie hiyo dazeni nzima.
Inalipwa, afu anaiacha. Eh. Yaani unalipia.
Ya, alafu actually inaonekana kwamba sehemu ambayo wanaiba bwana ni hii hii, kwa sababu huyu dada ndiye ambaye anapostigi hizi video. Hii ni video yake pia, naona sauti kama zinafanana na huyu ambaye aliyeposti leo.
Oya, nyie huku fungueni basi. Fungueni huko nyuma isije ndo wezi wengine. Ah, huwezi kujua. Angalia muuza mifuko anaingia ndani. Ah ah. Huko. Out, out.
Kamanda mchukue huyo akacheze kama
Au simchukue moja kwanza tuchukue video hapa.
Chukua, chukua, pelekwa juu akapigwe viboko sawa sawa. Kamanda mchukue, na atolewe pale.
Kasulu kubwa ile itaja na au uko pale town.
Ampigie mumeo kwanza. Subiri kwanza ampigie mumeo.
Ya, so huyu wa wiki iliyopita bwana, yeye walimwambia kwamba ampigie simu mume wake ili alipie hizo bidhaa then aondoke. Lakini huyu wa leo bwana ndo kama ulivyoona pale, waliamua wamshushie kipigo.
Piga simu mtumiwe hela
Kwa hiyo ondoka na mzigo wake.
Akapambane naye huko kijijini.
360. Piga simu.
Umetoa 40,000 tu.
Yaani tuongee biashara tena na mwizi.
Kwani moja inauzwa shilingi ngapi? 30 sio? Alipe sasa hiyo hela.
Punguza, ipungue ndo bei yake.
Kupunguziwe wapi? Kupunguziwe wapi? Lipa hii. Akishalipa unipe niende naye hapo juu nikaishi naye ili asifike kwenye hili jengo.
Kwa kweli. Aone kituo cha polisi.
Piga simu.
Yaani hivi. Ngoja kwanza. Ngoja.
Mwache apige kidani.
Piga simu.
Subiri usimpige.
Usimpige, mwache apige.
Apige simu hela ije.
Tulia. Sawa.
Piga simu hela ije ili mambo yaende sawa.
Acha kupiga kelele. Tulia, acha kupiga kelele.
Yaani hela upunguziwe.
Tuondoke. Wewe sivyo.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako. Unahisi kwamba kwa nini matukio haya yameongezeka zaidi? Unahisi kwamba ni kweli kutokana na kwamba sasa hivi ni msimu wa sikukuu, watu wanaiba wakauze au wanaiba wavae, au unahisi kwa nini? Hebu weka maoni yako na kipi kifanyike kuhusiana na haya mambo yamekuwa yakizidi kutokea kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.